Ujumbe wetu unasema manabii, manabii, manabii na walimu wa uongo, au manabii wa uongo na walimu wa uongo. Nataka nikusaidie kwa sababu watu wengi, hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Siwezi nikakulaumu au nikamlaumu anayenisikia. Watu wengi wanaposikia sehemu kuna uponyaji, kuna uzima, wanaenda, na kinachowapeleka pale si kitu kingine, wanapelekwa kupata suluhu ya maisha yao, si ndio hivyo watu wa Mungu? Unaposikia kuna huduma, mtumishi anasaidia watu, unaenda kukutana na lile hitaji la moyo wako. Sasa katika wimbi hili tunaloliona, nadhani mnasikia mengi na mnaona mengi. Ni muhimu sana tukajifunza hizi habari za manabii na walimu wa uongo, kwa sababu si maneno yangu, bali Yesu mwenyewe aliyatabiri kabla ya kutokea. Aliyaona Yesu kwamba kwa nyakati hizi tulizomo na tunazoendea kutatokea watu ambao kwa kuwatazama ni kama wataua wa Mungu, ni kama watu ambao wanafundisha neno la Mungu, lakini ndani yao hawana nia njema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kati ya vitu ambavyo Yesu alivishutumu au alivitamka, alisema nyakati za mwisho kutakuwepo na manabii wa nini? Wa uongo. Sasa nataka nifafanue kwa njia mbili. Unaposikia neno nabii lina maana mbili kubwa. Nabii kama mtumishi wa Mungu, Biblia inamtambua mtumishi wa Mungu kama nabii wa Bwana. Mtumishi yoyote wa Mungu ni nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna nabii kama huduma, katika zile huduma tano ambapo kuna nabii, mtume, mchungaji, mwalimu na mwinjilisti. Na kinachoendelea leo wakati huu, asilimia kubwa ya udanganyifu unaofanyika ni wale watu wanaojiita manabii. Na shetani ameshajua, kwa sababu watu wengi, sisi Waafrika wengi au Watanzania wengi, hata wewe unayenisikia, kabla ya kumgeukia Mungu na kumtafuta Mungu kwa maombi, watu wengi tulipita kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo watu wengi wana ile hali ya kutaka kuaguliwa, wana ile hali ya kutaka kutabiriwa. Bwana asifiwe sana. Manabii wapo na Mungu waga anafunua mambo, anaonyesha mambo, ni kawaida. Lakini wewe kama Mkristo au wewe kama binadamu ambaye unamwendea mtumishi wa Mungu, unamwambia mtumishi, nina shida, naomba uniangalizie matatizo yangu, nadhani unakuwa huko sahihi. Mtumishi hawezi kukuangalizia matatizo yako, ni kama unamtuma Mungu kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akiona vyema kwamba hafunue siri inayosumbua maisha yako, anafunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi hapa nikiwa na hudumu, kuna wakati Mungu ananieleza, au nikikutana na watu ofisini, kuna wakati tu mtu akiingia tu, hata kabla ya kuzungumza kitu chochote, taanza kumwambia wewe mama, wewe baba, kuna moja mbili tatu. Anasema kweli mtumishi umejua. Namwambia Mungu ndani yangu ananieleza hayo, hata ikitokea ndani ya ibada na kueleza. Lakini haina maana kwamba mimi hapa niliposimama naweza nikayaona matatizo ya kila mmoja. Ukiona mtu anasema ana uwezo wa kuona matatizo ya kila mmoja, huyo ni muongo, hajawa Mungu. Sawa sawa. Ndio maana tunahitaji kujenga watu katika neno la Mungu kuliko kuwajenga katika unabii. Kwa sababu wakati mwingine unabii unaotabiriwa haujatokana na Mungu. Hello. Kwa nini nimekuja na somo hili? Kwa sababu nakutana na watu wengi hapa. Anakufuata na kwa mtumishi hapo unaponiona sura yangu hii, Haipo tena. Haipo kivipi? Mbona naiona? Unaanza kumuuliza sasa, haipo kivipi? Anasema nilienda kwa nabii mmoja akaniambia mimi nilishawekewa, nimebaki fuvu tu, sura wamechukua. Kwa hiyo badala ya kutembea na neno la Mungu anatembea na neno la nani? La nabii. Mtu kama huyu ili akombolewe hahitaji maombi. Kwanza anahitaji kufundishwa, kufanyiwa deliverance ya akili. Akili toka kwa nabii imwangalie Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nataka nikwambie, mimi nimetembea makanisa. Mimi ni mchunguzi. Hakuna mtumishi unayemjua Dar es Salaam sijaenda. Kukaa nisikilize, je, hapa Mungu yupo? Hapa kuna nini? Siku moja nikiwa nasoma, nipo kidato cha 5 nadhani cha 6, nikiwa nasoma Jitegemee. Kuna kipindi nilikuwa naishi Kinyamwezi Chanika hapo. Sasa mke wa mjomba alikuwa anaabudu kwa nabii mmoja njia kwenda Kitunda huko Machimbo. Huyu ni nabii, mamake ni nabii. Sasa tumeenda pale, nikasimamishwa katikati ya watu kwa sababu yule mke wa mjomba ameshamwambia nina mtoto wa wifi anasoma kidato cha 5. Nabii akanisimamisha, akaanza kutabiri, akasema naona unaenda chuo kikuu. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuwa bado sijaelewa masuala ya kimungu sana, sababu ni miaka kama 15 au 16 imepita. Nabii akanimwagia mafuta mengi nidondoke, ila sikudondoka. Akatoka kunimwagia mafuta kanikaba shingo mpaka nikahisi shingo nataka kukatika. Nikaona tu bora nijiegeze nidondoke. Nilipodondoka akasema yes, upako unapita, nguvu inapita. Wakati anasema upako unapita namsikia, ila tu nimeamua nidondoke maana shingo langu linauma limekaza. Kanisukuma muda mrefu. Nilipokuwa nimepata fahamu nikasema huyu hakuwa nabii, kwa sababu haiwezekani naendesha gari naelekea Gongo la Mboto na niambia naona utafika Gongo la Mboto, sio unabii. Nipo kidato cha 5, automatic nitakwenda chuo. Sema amen. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu ananielewa? Sasa watu tulio wengi leo nitafafanua aina ya manabii na tabia zao. Nabii wa Mungu wa kweli na wa uongo. Nataka unielewe kwa mapenzi mema kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 11, maneno ya Yesu yanasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kudanganya sio wachache. Ukiangalia huduma zao zina watu wengi, mpaka anasema Mungu nipe hii neema niwakusanye waje wasikilize Mungu wa kweli, kwa sababu nakuta watu wamepotea vibaya. Biblia inasema watadanganya wengi. Miongoni mwa wengi huenda ni wewe unayenisikia asubuhi ya leo. Watadanganya wengi, sio wachache, wengi, kwa sababu Biblia inasema njia ile iendayo upotofuni ni pana na waingiao ni wengi, ile inayokwenda kwenye uzima ni nyembamba na wanaoingia ni wachache. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama ningekuwa nakanyagisha mafuta hapa, kama ningekuwa nauza mafuta hapa, kama ningekuwa nauza chochote hapa, kanisa lilikuwa halitoshi kwa muda mfupi, kwa sababu watu wanapenda upotofu, si ndio hivyo watu wa Mungu? Hawapendi kweli. Upotofu unakupa muujiza wa muda mfupi, ila ukweli unakupa muujiza wa kudumu. Hello. Hello. Yesu anasema watadanganya wengi. Watadanganya wengi, na wengi wameshadanganywa. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena mstari wa 14, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Pamoja na kuwepo wimbi la manabii wa uongo, Mungu Hajatuacha, anainua watu ili mwenye haja ya kufuata kweli aifate kweli. Hello. Hello. Kuna watu mnadhani ni watumishi wa Mungu, ila ni watumishi wa uongo. Na wanatumia nguvu kubwa sana anajilinda, anajidefend, anasema hivi na hivi na hivi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kitabu cha Yeremia sura ya 14 mstari wa 14, Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii, hao manabii. Yeremia anaambiwa na Mungu kwamba hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi, maana kwa jina la Baba. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao, wanawapeni unabii wa uongo, wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na adaa ya mioyo yao. Mungu anajitoa anasema sijawatuma. Hakuna nabii anaweza kukusimamisha akaanza kukwambia umevaa nguo ya ndani inafananaje. Ni nabii wa uongo. Halo? Nguo ya ndani inahusianaje na maisha yako? Hakuna nabii anayeweza kukusimamisha akaanza kukwambia naona kwenye friji una mapapai yameoza. Inahusianaje na maisha yangu? Unabii unanisaidia nini? Hakuna nabii wa ukweli anayeweza kusimamisha mtu akasema shangazi yako ndo anakuroga. Unabii hauji kuchonganisha, unabii unakuja kutengeneza. Sema amina. Huwezi kufika sehemu nikasimama nasema sasa mama anayekuroga ni mama mkwe. Huyo, hiyo ni ramli, ni uaguzi. Yeremia anasema wanafanya nini? Uaguzi. Ni ramli chonganishi. Lakini je, leo yapo hayapo? Kuna manabii wanasimama wanasema wewe naona umemshamroga mama mkwe, unakaribia kumla nyama. Mama mkwe yuko pale, mume wake yuko pale. Hivi hapo kuna ndoa? Na je, Mungu, kazi ya Mungu ni nini? Ni kupatanisha. Anajenga palipobomoka, anatengeneza palipoharibika. Lakini unakuta watu ndio wamejaa pale. Na watu wengi hawaendi kanisani kukutana na Mungu. Wakati mwingine watu wengine wanaenda tu kuangalia vituko vya nabii, si ndio hivyo? Anasema leo Jumapili kutakuwepo na kitu gani? Ngoja niende. Namsikia mtu mmoja anahubiri anasema, ni kanisani kwangu ukija umevaa ovyo, kama ni mwanamke nikaona chupi nitaichungulia nione ni chupi ya aina gani. Hivyo ni nabii kweli? Ni kinywa cha Mungu kinanena hayo? Anasema mambo ya kuhubiri dhambi mimi hayanihusu. Dhambi, dhambi, dhambi nini? Mimi sijatumwa, mimi nimetumwa pesa. Nikasema Bwana ameongea ukweli. Lakini ametumwa pesa, bado watu wapo, ni misukulu wameshaibiwa. Ndio maana Biblia inasema kwenye Isaya 42:22, watu wao ni watu walioibiwa na kutekwa. Unajua hakuna kitu kibaya kama akili yako kutekwa. Akili ndio kila kitu. Biblia inaturuhusu tuitumie akili ipasavyo, ila tusitegemee. Ila akili ni muhimu sana uwe nayo. Sema amen. Sema amen. Kuna mambo mengine hayahitaji kufunga wala kuona maono. Kuna mambo mengine unahitaji kutumia nini? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa mtu anakuwekea sumu kwenye chakula alafu unasema kwa jina la Yesu nakitakasa. Na unaiona kabisa sumu, utakufa. Utakufa. Labda iweke ule bila kufanyaje? Kujua. Lakini unaijua unasema ninatakasa. Kuna shimo unasema shimo hili nitakanyaga juu kama Yesu. Utakufa. Tumia akili yako. Shida ni kwamba penye kutumia akili, kwenye kutumia akili mtu ndo anamuomba Mungu. Na penye kumuomba Mungu mtu anatumia akili. Kuna vitu viko ndani ya uwezo wetu hatuhitaji kumsumbua Mungu. Lakini kuna mambo yako nje ya uwezo wetu yanamhitaji Mungu. Sijui kama unanielewa. Manabii wa nini? Manabii wa nini? Paulo akaandika waraka kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 23. Utasoma mistari miwili. Paulo akawaandikia Wakolosai waraka huu kwa sababu alisikia kwamba kuna mambo yanaendelea katika kanisa la Kolosai. Akasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Angalieni mtu asiwafanye mateka. Unajua Manabii wa uongo wana nguvu ya kutengeneza fundisho la kipekee na watu wakaliamini. Nilisikia nabii mmoja tapeli wa uongo na yuko hapa mjini, anaambia watu, anawapaka mafuta, anaanzia 500,000, anashuka anashuka. Ilikuwa ni ibada ya kupaka mafuta. Anasema sasa marofa wote choka mbaya 5,000 njoo nikupake, usipopaka unakufa. Alafu na wewe sivyo na akili umeshaiwa akili na wewe choka mbaya unaingia na 5,000 yako. Yaani 5,000 yako anakuta choka mbaya. Punga mkono namna hii. Wangapi wanasema mtumishi unachozungumza kipo? Nyosha mkono fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema hata awe ni malaika kama akiwahubiria injili ambayo hakuihubiri Yesu mumkatae. Paulo anasema kuna matukio mengi watu wa Mungu yanaendelea ambayo hajawahi kutokea. Uhuni wa kiroho upo kanisani. Leo nakwenda kununua mafuta. Nani alikwambia muujiza unauzwa? Kama ni ya Mungu akupe bure. Halo? Watu wamepiga hela, ni matajiri wa kutupwa kwa sababu ya pesa yako ya mafuta. Utakunywa wewe, utakwenda utaalisha, utarudi. Nabii, nimealisha, nakwambia deliverance. Hakuna deliverance ya kualisha ukiwa umekunywa mafuta. Mafuta ukinywa automatic lazima ualishe. Chukua hata ya kula pale, kunywa uone kitakachokutokea. Unatapika, anasema ndio ulikuwa unafunguliwa vitu vinatoka dawa. Hakuna, uongo mtupu. Mimi nimekutana na watu wamenyweshwa mafuta na magonjwa yatoki. Ila wakifika kwa Yesu aliye hai, nikiweka mkono mtu anainuka akiwa mzima. Alafu unaanza kumuuliza vipi sasa mafuta uliyotumia? Anasema kuna mama alikuja akasema ametumia mafuta ya 1,200,000. Son. Mafuta ya milioni moja laki. Kuna viwango pale, kuna haya, kuna haya, kuna haya. Katumia wapi? Na siku zote nakushauri na utanikumbuka, kama kabla ya kwenda kwenye madhabahu yoyote, jihakikishe, je, ni madhabahu ya Mungu? Utakuja kwenda kuzimu bila kujua. Bwana sifiwe. Chochote unachokitumia kwenye madhabahu, maana yake ukitoa sadaka kwenye ile madhabahu kama ni ya kishetani, maana yake umefanya agano nalo. Ukiwekewa mikono na mtumishi kama ni wa shetani, maana yake roho iliyoko ndani yake ndiyo amekuambukiza, itatembea na wewe. Na ndio maana watu wanaenda makanisani wakiwa na tatizo moja, wanatoka na matatizo saba. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Na ushauri wangu ni huu kwamba tusitangetange kwenye makanisa. Tuwe na utulivu. Chagua madhabahu ikufaayo, fanya nayo agano na jiapize nafsi yako kwamba Mungu, hata usiponitokea mimi sitoki hapa. Kwa nini? Kwa sababu bora ukae na Yesu kuliko kupata miujiza kumbe uko na shetani. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 2, Biblia inasema, lakini pia walikuwepo manabii wa uongo miongoni mwa watu, kama watakavyotokea walimu wa uongo kati yenu kwa siri, wataingiza mafundisho ya upotofu hata kumkana Bwana. Mafundisho ya upotofu ni kufanya vitu ambavyo Yesu hakuvifanya. Unajua siku hizi kuna mawe ya upako. Unafahamu mawe ya upako? Eh? Unakuta ibada madiaba yanaletwa mawe kibao. Unaambiwa mawe haya yametoka Yerusalemu. Hakuna cha Yerusalemu. Wanaenda sehemu ambayo ina mawe meupe wanachonga. Unapewa. Alafu unaambiwa nenda ukachimbe mlangoni kwako weke. Hivi usiuganga watu wa Mungu? Wapi Yesu alimwambia mtu akachimbe? Eti ni mafunuo. Hakuna mafunuo yanayopita neno la Mungu. Kila ufunuo unapita kwenye neno la nani? Na wengine mlizika hapa mawe. Mko nayo. Ukishazika jiwe ambalo limeombewa na yule jamaa, tambua wazi kujinasua ni ngumu.
Unahitaji neema ya Mungu, kwa sababu umemchukua na Mungu wake anayemtumikia umemweka nyumbani kwako. Watu wanafundishwa mafundisho ambayo hayajawahi kutokea. Kuna na mwingine alikuwa ameibuka Tegeta, sijajua aliishia wapi. Alikuwa amekuja na pipi ya upako. Mlimuonaga eh? Mliona pipi ya upako? Ukila tu unachemka mapepo, pipi ya upako. Kwa hiyo Jumapili watu wanaenda kula pipi ya upako. Mwingine akatangaza mandazi ya nini? Ya upako. Mlimsikia mwenye mandazi ya upako? Eh? Mandazi ya upako Jumapili tutakula mandazi ya upako. Watu wamejazana kusubiri mandazi. Mandazi wewe nyumbani kwako hauli. Mwingine aliagiza nywele na kucha. Nywele na nini? Nywele na kucha wanapelekaga kwa waganga, sio kwa watumishi wa Mungu. Na watu walienda vizuri sana tu. Na inawezekana hata unayenisikia ulienda. Eti zinachomwa, tunachoma washirikina. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 Biblia inasema, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso. Huyu ni Timotheo, huyu ni Paulo anamwandikia kijana wake Timotheo. Nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Sema elimu nyingine. Sema tena elimu nyingine. Wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Na mimi nakushauri mtu wa Mungu, narudia tena, kabla ya kwenda kwa mtumishi yeyote wa Mungu, jihakikishe ndani ya nafsi yako, je, huyu ni wa Mungu? Usiende sehemu kwa sababu kuna watu wengi. Usiende sehemu kwa sababu kuna miujiza. Usiende sehemu kwa sababu ukifika tu mambo yanatokea. Nazungumza na watu ambao wanamhitaji Mungu wa kweli. Na mimi mtu mmoja juzi akaniambia, akasema, nimesikia unavyohubiri mtumishi wa Mungu, haya mahubiri utalala njaa. Nikamwambia haitokuja kutokea nilale njaa. Hello? Mimi nakueleza ukweli. Ukiona hapafai, wasalimie nyumbani kwenu. Ukiona haya mafundisho hapana. Sisi tumezoea tu mtumishi akisimama anaanza kusema naona utakwenda Ulaya. Wewe utakwenda Ulaya una visa wewe? Vipi? Unaenda Ulaya kesho, kesho. Profesa, wewe acha uongo. Unaenda Ulaya visa unayo? Unaenda Ulaya kwa nani sasa wewe unaenda? Hey. Hivyo ndio vitu watu wanapenda hivi. Ila ni vitu tu vya kukufariji ili siku ziende. Naona utanunua gari. Gari. Wakati hapo ulipo unawaza kodi ya miezi 6 unadaiwa. Gari, mwezi hautaisha gari. Oh, huyu ndiye mtumishi, huyu ndiye mtumishi. Gari unainunuaje wakati unalala ndani ufanye kazi? Hiyo gari itashushwa na Mungu kutoka mbinguni. Naona pesa zinamwagika, utapokea milioni 10. Unaitoa wapi milioni 10? Ndio maana unatabiriwa na pesa uioni. Ndio maana watu wengi wa namna hiyo wameaminishwa vitu, inafika sehemu havitokei na wanakata tamaa. Kuna watu kutana nao wanakuambia sitokuja kwenda tena kanisa la maombi, siendi. Kwa nini? Kuna vitu alikutana navyo vibaya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninachoamini ni hivi, unafanya kazi au unafanya biashara, ukaja tu nitakwambia kupitia biashara yako Mungu atakuinua. Ninakuombea, naamini kupitia biashara utajenga nyumba. Sema amen. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni, usije ukadanganywa. Toka kwenye misisimuko, ingia kwenye imani. Watu wengi hawana imani, wana misisimuko na hisia tu za kiimani, ila hawana imani. Mwenye imani ya kweli hatingishiki.
Halo. Akishaamini kwamba mwaka huu nitajenga, analolijua atajenga. Hata anapopigana anakuwa anamwambia Mungu atajenga. Imebaki miezi miwili anasema nilisema nitajenga. Iko hivi, ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Kuamini ni kazi yako. Atakayetimiza si kazi yako, ni Mungu. Sawa? Hata kama alijatimia unasema Mungu hujatimiza, lakini mimi nilikuamini Mungu. Halo? Halo? Kama siku moja mimi niliamini, nilikuwa Mbeya, nikasema Petro alitembea juu ya maji. Si Petro alitembea juu ya maji? Na mimi nikaweka kwenye beseni kubwa, nikaweka maji. Usiku saa 6 naomba. Nikasema na mimi nataka nikanyage nielee juu kama Petro. Bwana asifiwe sana. Nikaomba nikamaliza nikakanyaga. Nilipokanyaga nisikia miguu yote inazama. Wa! Nikasema hey, nimeshindikana lakini Mungu nimekuamini. Halo. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Lazima ifike sehemu, kwa sababu kwa nini nakwambia haya? Madhabahu nyingi au watumishi wengi wamewacheleweshea watu majibu yao kutoka kwa Mungu. Hilo ndo tatizo. Na ninyi ndio maana akasema lazima uamue, kwa sababu kwa kadri unavyotoka hapo naenda hapa, unatoka hapo naenda hapa, unatoka hapo naenda hapa, kuna muda unaopoteza. Sawa sawa. Yaani Mungu anakuona ni mtu usiyekuwa na agano. Hata akitaka kukutokea anashindwa akukute wapi. Leo upo kwa kiboko. Kiboko ya wachawi si. Sasa kiboko ya wachawi si Yesu watu wa Mungu. Kiboko ya wachawi ni Yesu. Hakuna binadamu kiboko ya wachawi. Ukishakuwa na Yesu wewe mwenyewe ni kiboko ya wachawi. Leo uko Buza, kesho uko Mbagala, kesho kutwa Temeke, nyingine Kibaha, Kigamboni, kote unaenda. Ukishasikia jimbo jipya la maombi huko, ukisikia huyu anaombea anapiga mitano unasema ndo penyewe. Ukisikia huyu anaombea anatembea mate unasema hapo hapo. Hivi unadhani Mungu atakutokea? Ni ngumu sana kukutokea. Lazima ifike sehemu useme hapa mimi Mungu nataka unitokee hapa. Lakini utakapofanya maamuzi sehemu ya kukaa, hakikisha yuko Mungu wa kweli na watu wanatendewa. Kama watu wanatendewa, nguvu inayowatendea wale ina uwezo wa kukutendea na wewe. Sema amina. Usikae kwenye madhabahu iliyopoa, maisha yako yatapoa. Ukikaa kwenye madhabahu iliyopoa, hata wewe utapoa. Tafuta madhabahu yenye nguvu, sema Mungu hapa utanitokea. Nataka nikwambie Mungu yupo na anafanya. Mungu yupo na anatenda. Na akutendee wewe kwa jina la Yesu. Akupe utulivu wa moyo ili imani yako iwe thabiti mbele za Mungu na Mungu akutane na haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Achana na masuala ya vitu vya upako. Muamini Mungu aliye hai. Nataka nikuulize swali. Unaamini vitu vya upako? Yule mtumishi akafa, huduma ikafa. Maana yake na wewe Yesu wako amefanyaje? Amekufa. Ila kama umemwamini Mungu, hata mtumishi akifa bado Yesu unaye. Sawa? Yesu yupo. Na ukitaka ujue dalili za manabii wa uongo, nitakupa dalili chache. Dalili ya kwanza, hawahubiri msamaha wa dhambi. Mimi naitumikia Biblia, nazungumza Biblia ninayoiamini. Kibiblia, jambo la kwanza Yesu aliloagiza ni msamaha wa nini? Wa dhambi. Kwa sababu dhambi ndio inayomfarakanisha mwanadamu na nani? Na Mungu. Matatizo mengi yanatokana na dhambi. Ndio maana cha kwanza Mungu alilipa gharama ya kumtoa Yesu ili mwagike damu itakayotakasa dhambi za watu wote. Kwa hiyo cha kwanza, hakikisha kuna msamaha wa dhambi. Penye patano au penye toba, Mungu ndipo anapotokea. Sema amen. Ndio maana watu wengi wanaoabudu kwenye makanisa kama hayo hawabadiliki. Jumapili tutakula Asali, anakwenda kula asali, akitoka jioni anakwenda kujipaka, kujiuza. Ni malaya, ni kahaba. Kwa sababu nini? Vile vitu havibadilishi utu wa ndani. Hawana kiu ya kumpata Yesu, wana kiu ya kupata vitu. Mimi nakwambia nilikuwa nakaa Sinza mtaa mmoja na malaya fulani wanajiuza. Siku ya Jumapili wakitangaza tukio kanisa fulani, wanaenda kushiriki. Wakirudi jioni wako kijiweni wanatafuta wanaume. Hivi kweli huyo mtu amekutana na Yesu? Kwa hiyo ukiona mtu ahubiri habari ya toba na dhambi, muogope sana. Hata awe ni mchungaji au ni muongo. Namba 2, yeyote anayeuza vifaa vya kiroho, yeyote anayeuza, hata awe nani, mimi siogopi, yeyote anayeuza ni muongo. Kwa nini muongo? Yesu hakuuza vifaa. Nitafutie andiko ambalo linasema Yesu aliuza. Nitafutie. Nitafutie kwamba Yesu akauza mafuta ya upako, wakati Yesu mwenyewe alitengeneza muujiza makutano wale. Tena watu 5,000, wanawake tu, wanaume tu, wanawake walikula lakini hawakuhesabiwa na watoto. Na vikabaki vikapu 12 vikakusanywa. Yeyote anayeuza vifaa vya upako lazima uwe na mashaka naye. Sema amen. Hata mimi nikianza kuuza, kimbia, sema huyu alituhubiria tusinunue, ameanza, kimbia, nimeshaingiliwa na shetani.
Amina.
Yaani ukishaona tu nimeanza, jua tayari mtumishi ameshakamatwa. Kimbia, nenda mbali. Lakini namba 3, mtumishi yote anayeonana na watu kwa kuwatoza pesa ni muongo. Na kuuliza swali, kama hauna hela unakufa manake. Je, Yesu alikuja kwa ajili ya watu wa namna gani? Yesu anasema nilikuja kwa ajili kwa ajili ya waliopotea. Potea. Sasa mtu aliyepotea ni mtu wa namna gani? Ni mtu asiyekuwa na direction. Ni mtu ambaye amekata tamaa. Wakati mwingine hana kitu. Sasa unakuja unaambiwa ili kuonana na mchungaji unahitaji 50,000, 100,000, 500,000, 600,000. Kuna binti hapa alipona kitu hapa ambacho kilikuwa kimemkaba miaka 6. Alienda sehemu akatoa 600,000. Alikuwa ametoka Morogoro, hakupona, 600,000 hakupona. Pamoja na kutoa hela hauponi. Na kwa sababu anafanya kazi kisheria, sheria zinamlinda. Anakuambia sijamlazimisha mimi, ndio utaratibu wa kanisa langu. Unakuta amesajili hivyo kwamba watakaotaka kuniona ni kama kwa daktari, lazima uje na 500,000. Ukishaitoa umeitoa, una pa kumshtaki. Ukipona umepona, usipopona ukifa shauri yako. Yeye anaendelea na maisha yake. Halo. Wangapi ulishawahi kutoa hela ya kumuona mtumishi? Uwe tu mkweli. Rebecca, eh? Aha. Na wewe mama ulishawahi? Ulitoa shilingi ngapi? 10,000. Huyo mtumishi alikuwa na njaa. Bwana asifiwe. Mshama kwenye 10,000. Ila no, 10,000 hawaiachi. Wanaanzia kubwa, ikifika wanakusanya mpaka 5,000. Lakini ukitoa 5,000 umuone mwenyewe, utawaona wasaidizi. Alikuwa hajapanda chake, sasa hivi amepanda 300,000, 10,000. Alafu huyo mtumishi unashangaa anapiga picha akiwa kwenye nyumba nzuri na magari, kumbe ni pesa za laana, machozi ya watu. Yeye mfikiri unatoa hela afu hauponi. Unaambiwa ukimuona tu umepona, alafu unaitoa uponi. Ukimuona tu biashara yako imeenda, biashara haiendi. Kwa hiyo mtumishi yote anayeonana na watu kwa pesa muogope sana. Halo? Halo? Sema Yesu nisaidie. Nisiende katika njia zao tena. Katika jina la Yesu. Yesu niokoe. Yesu nikomboe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo mtu yeyote anayetoa pesa, anatozwa pesa kwa ajili ya kumuona ni mbaya sana. Juzi juzi kuna mtumishi ameinuka anasema ili ufanikiwe lazima uchinje. Msia, lazima uchinje. Tena analeta na mbuzi madhabahuni, mbuzi inalazwa hivi. Wanataka kufanya ibada ya kuchinja, upotofu ambao hujawahi kutokea. Na yuko Dar es Salaam na watu.
Hao ndio watu ambao wanatengeneza elimu zao. Sasa kama kwa mganga tunachinja, kwa Mungu tunachinja tena? Ukienda kwa mganga na kuomba mbuzi, ukija kwako na kuomba mbuzi, huyo si ni mganga ambaye amehamia kanisani? Tofauti tu anatumia Biblia. Kama hujui, watu wa Mungu, kuna watu wanafanya uchawi kupitia Biblia, kama hujui. Kama ambavyo kuna watu wanaofanya uchawi kupitia Qur'an. Mimi nishashuhudia kwa macho watu wanafanya uchawi. Mwaka jana nilipokuwa nyumbani kijijini, kuna nabii mmoja amemkamata ndugu yetu. Ndugu yetu ni mtu mwema sana, msomi sana, anafanya kazi kubwa serikalini. Ila yule mama ana mizimu ya kwao. Mizimu inatumia Biblia, ila anajifanya ni nabii. Kwa hiyo ukifika anakuambia weka shilingi ngapi? Shilingi ngapi mwambie? 3,000. Unaweka 3,000 pa kwenye Biblia, anafunika. Alafu anakuambia rudi kesho, malaika atashuka anieleze matatizo yako. Sikwambia hadithi. Ukishaiweka 3,000 imeisha. Imeisha. Ukirudi pale ufahamu, kwa sababu unaacha na majina yako. Ukirudi pale unakuta ameshayaombea majina kwa mizimu yake, na anaanza kukupa taarifa mizimu na nili Mungu ameshuka malaika usiku. Alikuwa ni malaika Gabrieli. Kaniambia natakiwa utoe milioni 2. Utoe hivyo. Na inakuwa inachungulia pale ambapo pana fursa. Sasa huyo ndugu yangu kama ameshatoa hela ndogo milioni 20 ameshatoa. Na alichokifanya yule mama amemfarakanisha na ndugu wote. Mama ni mchawi kwa sababu mama yangu ndo mkubwa kwao. Mama huyu ni mchawi, mke wako mpaka aliachana na mke. Unaelewa, mke wa ndoa amemwacha kisa huyu mama. Niliposikia niliumia, nikasema namfuata. Kama ni wa kuzimu tutakutana hapo kilingeni kwako. Naenda. Mke wangu anasema usiende, namwambia wewe tulia, mimi naenda. Bwana asifiwe sana. Nikampigia simu nikamwambia na matatizo, niko Mwanza, biashara haiendi. Nimeweka mitaji mingi haiendi. Akasema wewe njoo. Akasema umebakiza ngapi kwenye account? Nikamwambia na milioni 4. Akasema njoo nayo. Bwana asifiwe sana. Nikapanga, nikapiga simu, nikaenda. Nilimkuta, sikumkuta. Aliniambia njoo, sikumkuta. Nikajua huyu kuna kitu ameona kwenye ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, sikubali kuibiwa. Mwambie mwenzako usiibiwe. Ukitoa sadaka toa kwa moyo wa kufanyaje? Wa kupenda. Kutoa ni muhimu ili ubarikiwe, ila usitoe kwa kupangiwa masharti. Sawa? Sawa. Sasa unaenda kwa mtumishi anakuambia weke Biblia. Tarudi. Huo si ni uchawi kabisa huo. Utarudi, malaika atashuka. Hakuna kanuni hiyo. Malaika atashuka atasema matatizo kupitia 3,000. 3,000. Atashuka kupitia 3,000. Bwana asifiwe sana. Na hapa mjini wako wengi sana. Kuna baba mmoja alisema, kuna nabii mmoja hapa alimpeleka baharini. Huyu baba ni tajiri mkubwa, mambo yake hayaendi. Akamwambia sasa twende nikupeleke baharini, bahari ya Hindi. Wakafika, akaweka ungo, akaweka mishumaa 16. Kila mshumaa alinunua 90,000. Mishumaa 16 shilingi ngapi? Mishumaa ambayo dukani unanunua shilingi ngapi mama katika? Mia ngapi? 300. Sasa jamaa anamwekea kila mshumaa 90,000. Yule baba akasema, hata kama siko kiroho sana, ila hii mbona kama kule nilikotoka kule kwa gani. Sasa jamaa akaanza akamwambia, sasa mzee, vua nguo zote. Mzee akashtuka, nguo zote? Mzee akasema hapana, hapo imeshindikana. Naondoka. Bwana asifiwe sana. Akawa amenisikia, amenitafuta. Aliponitafuta nilikuwa naenda Kenya. Nikiwa Kenya akanipigia simu, akamwambia kirudi tutaonana. Akanisihi sana, fika ofisini kwangu.
Nikaenda. Nimewasiliana naye kama mwezi. Kafika pale nikamwambia mzee, piga magoti kwanza nikuongoze sala ya toba, maana ulienda kwa mashetani ni pabaya huko. Akakubali kupiga magoti, nikaomba kwa jina la Yesu, Mungu hivi na hivi na hivi. Nikamwambia kuanzia sasa maisha yako mzee yamefunguliwa. Kila sana. Akaanza kupata tenda za kutosha. Siku moja akanipigia simu akasema njoo. Nikaenda. Nilipofika akatoa bahasha ya kwanza. Hii hapa ni ya kwako. 650,000. Bwana asifiwe sana. Hii 150,000 ni ya familia. Laki ngapi hapo? Laki ngapi? 800,000. Hii 100,000 utafanya unachotaka tu binafsi. Hii 100,000 ni ya usafiri. Jumla shilingi ngapi? Na akaniambia wewe ni mtu wa Mungu wa kweli, maana watumishi wote wanaoniombea wakishafika ofisini wakaona nilivyo, baada ya siku mbili anaanza kuambia mchunga na nili baba mzee, nina safari ya kwenda Mbeya, naomba nikatie ndege. Naomba nikatie tiketi ya ndege. Gari langu halina mafuta. Sasa mzee akasema, nikaanza kufikiria kabla ya kukutana na mimi ulikuwa uendeshi gari. Ni mbaya sana kwa mtumishi wa Mungu kumuomba mshirika hela. Halo? Ndio maana mimi niko hapa, usije ukategemea hata siku moja nikwambie nisaidie 20,000, siwezi. Toka nikiwa kijijini na hudumu sijawahi kumwomba mshirika. Nikilala njaa ni siri yangu mimi. Nikilala njaa ni siri yangu, ila mimi nikimwomba Mungu ana uwezo wa kukwambia mpe mtumishi pesa. Hata wewe jifunze, usiwe ombaomba hata kama unapitia mateso. Halo? Muamini Mungu, mwambie Mungu unanijua, nina njaa, sijala, familia ijala, nataka chakula. Mungu atamuinua mtu atakuletea. Na tena atakuletea kwa jinsi ambayo ni ya kiheshima zaidi kuliko kwenda, kwa sababu ukienda kuomba ndipo umeshajifunua. Ameshajua matatizo yako. Yule mzee mpaka leo nikimwambia mzee naenda Mwanza, nzuri nenda, nitakuangalia huko, utashangaa 150,000 imeingia. Mipango yangu yote ikikamilika, najenga redio ya kanisa. Anasimamisha redio ya kanisa. Halo? Halo? Funguka toka kwa manabii wa uongo kwa jina la Yesu. Liamini neno la Mungu kuliko kumwamini nabii. Amini lile neno linalohubiriwa mtu wa Mungu. Sema amina. Tutoke kwenye fahamu za kupenda sana kutabiriwa. Tutoke kwenye hizo fahamu. Mungu akiamua kuachilia unabii hata kuambia wala hautamlazimisha mtumishi kukutabiria. Mungu atamtuma na atakutabiria. Alafu sasa wao wanatabiri mema tu, mabaya waga wasemi. Naona utasafiri, naona utajenga nyumba, naona huyu anayemtabiria huyu amelala kilabuni jana, ila kumwambia acha pombe hawezi. Huo ni unabii gani? Nabii wa Mungu wa kweli. Mimi ngoja nikwambie, huyu mama leo hayupo, na angekuwepo angesema. Siku moja niko nyumbani nikaona mama mmoja, nishawashuhudia hapa hapa, anakwenda kilabuni anakunywa bia tena Kilimanjaro. Nikatafakari usiku, nikampigia simu. Piga mara ya kwanza kupokea, mara ya pili kumbe anatetemeka, anasema mtumishi amejua nini? Nikamwambia mama, unakunywa bia na unakuja kanisani na unakunywa Kilimanjaro. Akasema mtumishi, ni kweli, naomba uniombee toba, Mungu anisamehe. Huo ni unabii sio unabii? Ni unabii sio unabii? Kuanzia siku hiyo yule mama alisema ameacha na amechukua na fomu ya ushirika. Sema mimi ni mshirika wako. Akaniambia point, akasema kuna sehemu alisali na alikuwa na hudumu mtumishi wa madhabahu na anahesabu sadaka, ila mchungaji hajawahi kujua kama anakunywa bia. Na nyingine alikuwa anachomoa, anaenda anapiga, mnatoa sadaka, yeye anachukua anaenda analewa. Lakini jicho la Mungu likamuona, wewe acha, na kaacha. Na mimi ngoja nikwambie, ukiamua kusali hapa, Na ukawa na njia mbaya, nitakuona tu. Hello? Mimi natembea na TV ya kiroho, nina TV ya kiroho ambayo nikikaa na kuona vizuri sana. Mpaka mwingine anasema maskini, hivi unalivyo mzuri anafanya mambo haya. Hey, huyu yuko hivi. Unajua ulimwengu wa roho unatisha. Ulimwengu wa roho unaonyesha kila kitu. Na ukitaka umjue mtu usimwangalie kimwili, muangalie kwenye ulimwengu wa roho. Hello? Kwa sababu kuna maisha tunayoyaishi yanayoonekana, lakini kuna maisha ya siri ambayo hakuna anayeweza kuyaona mpaka mtu mwenye macho ya nini? Ya roho. Kwa mimi nikikuita nikakwambia kitu sijatunga, Bwana kaniambia. Nitakwambia Bwana kuna 1 2 3. Kubali usikubali, ujumbe umefika. Mtekelezaji ni wewe. Yesu atusaidie. Nyosha mikono yako juu, funika macho. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba rehema zako. Naomba rehema zako. Huenda wakati mwingine nimeingia madhabahu ambazo sizo kwa kutokujua. Naomba unitenge nazo. Naomba unitenge nazo. Funua kinywa kwa dakika moja, sema, sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana, kiu yangu Yesu. Sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana. Tamka, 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 tamka. Rabababababa shakarababo sandarababo. Tamka, sema mbele za Bwana. Mwambie Yesu nisaidie, nisamehe. Wakati mwingine nazurura kwenye madhabahu za watu pasipo kujua. Katika jina la Yesu aliye omba. Hata kama nina dhambi. Sema, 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 sema. Sema, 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 sema. Sema, sema, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe hata kama Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamehe. Oh, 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 Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe, oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Simama kwa miguu yako, chukua sadaka yako. Kama umekuja na shukrani, fungu la 10, march forward, njoo mbele nikuombee. Alipoingia Yerusalemu, walimwita mbarikiwa. Inua sadaka yako juu. Ambayo umekuja na tithe, zaka au shukrani, njoo tuombe Bwana. Alipoingia Yerusalemu, walimwita mbarikiwa. Alipofika Golgotha, wakasema asulubiwe. Alipoingia Yerusalemu, walimwita mbarikiwa. Alipofika Golgotha, wakasema asulubiwe. Alipoianza safari, inua juu.
Ili tuingie kwenye maombi. Inua juu. Baba, asante kwa ajili ya kaka huyu ambaye amekuja mbele zako, amekuletea zaka. Yesu, ninambariki, namwombea baraka. Ninaomba Bwana Yesu ukamfunike kwa damu yako takatifu, ukamwezeshe, ukampe kibali katika jina la Yesu. Yule alaye shetani ana mamlaka, yule alaye shetani ana nguvu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, ninaachilia baraka na neema, ninaachilia kibali cha Mungu Baba kiwe pamoja na watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka na neema katika jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea neema, pokea baraka. Amen. Tutoe, inua sadaka yako juu, lete sadaka kawaida. Baba, katika jina la Yesu nambariki kila mmoja ambaye amekuja mbele zako, namwombea neema, namwombea kibali, na ukazidishe Bwana uchumi wake na kiwango chake cha mafanikio. Bwana, ukawalinde siku zote na kila siku wasikose cha kukutolea katika shamba lako, popote watakapokanyaga wakafanyike baraka katika jina la Yesu. Amen. Nilipoanza safari
Alipoonyesha mafanikio akainua vikwazo. Alipoanza safari walimtia moyo, alipoonyesha mafanikio akainua vikwazo. Basi wote wafurahiao mafanikio yako, basi wote wafurahiao mafanikio yako.
Maadui ni wengi kuliko marafiki,
Maadui ni wengi kuliko
wafurahiao
mafanikio yako.
Diana, Diana, basi wote wafurahiao mafanikio yako. Unapoanza safari
Kutia moyo.
Tunataka tufanye shughuli hapa. Wangapi mmekuja kuomba mbele za Bwana? Tutaomba hapa, tunaomba sawa. Hapa tunamtikisa shetani aliye mbali mpaka anasogea karibu na anachomoka. Okay, wale ambao mnahitaji kusapoti Injili, maana hata leo itakuwepo redioni usiku, tunakuweka pale. Hatuendi tu kwa kunena kwa lugha, bali tunaenda kwa kutumia fedha. Naomba shika sadaka yako ambayo unaguswa kwa ajili ya kuisapoti Injili ya Bwana. Kisha shika, njoo simame hapa nikubariki, na kisha utoe na Mungu akubariki. Tuingie kwenye maombi. Maana si wote wafurahia yako mama. Sadaka ya Injili. Tunapohubiri tunatumia gharama, watu wa Mungu, tena gharama kubwa. Na sasa kama upo unasema wakati mwingine ipo kwenye simu utatuma na vitu kama hivyo, ili utuwezeshe kuweza kuhubiri na wengine wasikie. Inua mikono yenu juu tuombe kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya sadaka ya Injili. Warumi 10:14 ni mizuri kama nini, miguu yao ipeleka habari ya mema. Na Bwana Yesu, miguu yao imekuwa na utayari, wamesapoti. Nitakapokuwa redioni Bwana, ninapozungumza na watu, na wewe Bwana ukazungumza na maisha yao, kazi zao, afya zao, biashara zao, ndoa zao, watoto wao, afya zao, kila kitu Bwana ukazungumze nacho katika jina la Yesu aliye hai. Maana si wote wafurahiao mafanikio yako mama, maana si mafanikio yako. Maadui ni wengi kuliko marafiki
Katika kazi yako, maana si wote wafurahiao mafanikio yako, maana si wote wafurahiao mafanikio.
Sema Bwana Yesu, ni wakati sasa najiweka tayari kwa ajili ya kufunguliwa na kuwekwa huru.
Bwana Yesu nisaidie, takase. Bwana Yesu nipe nguvu ya kupambana, ya kupambana, ya kupambana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila shida iliyoko ndani ya maisha yangu inayong'ang'ana kwenye maisha yangu, ninaikataa, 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 ninaikataa. Kila shida toka, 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 toka. Anza kuomba sasa, anza kwa kila shida, omba ukimaanisha kwa jina la Yesu. Pa, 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 pa. Shakara ba, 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 ba. Kwa jina la Yesu, hiyo shida ikutoke, hiyo shida ikuachilie, hiyo shida ikuachilie, hiyo shida ikuachilie, hiyo shida ikuachilie, hiyo shida ikuachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Omba ukimaanisha hiyo shida ninaikataa, hiyo shida inaniachia kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amara baba baba, yaambie mateso, yaambie hayo mateso, yaambie hayo mateso, yaambie hayo mateso, yaambie hiyo dhiki, yaambie hayo magonjwa, yaambie hayo magonjwa. Unaachia, unaachia, unaachia. Omba ukimaanisha, nataka nione watu wanaomba. Kwa jina la Yesu, unaachilia leo, unaachiliwa leo, unaachiliwa leo. Roho za mateso, roho za magonjwa juu yako, zitoke juu yako, zitoke juu yako, zitoke juu. Roho za kutokufanikiwa, roho za hasara, roho za hasara, roho za hasara, roho za mikosi, amuru kila giza itoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nami Bwana na kwa jina la Yesu aliye hai, tazama Bwana Yesu, hii ni madhabahu yako uliyoikusudia Bwana, ili watu wafike mahali hapa. Bwana Yesu, nainua nuru, nainua mikono yangu, ninakuita Kabirana, ninakuita Jehova, ninakuita Masia. Kila roho zote za ibilisi, kila roho zote za shetani, kulingana na mapenzi ya Bwana, ng'oka leo, nazikataa Bwana Yesu, kila aibu iliyopangwa, kila mateso yaliyopangwa, ninaiomba kwa jina la Yesu aliye hai, naita moto wako, naita uwezo wako. Omba, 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 pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Ika mama baba. Tamka. Tatizo unalolijua, liambie hilo tatizo, usichoke kulipeleka mbele za Bwana, usichoke kulisemesha, usichoke kuliambia sikutaki. Kama ni kukataliwa, kama ni mikosi, kama ni kuhangaika hangaika, kama unahitaji kitu, mwambie Bwana aliye hai. Yesu anafungua, Yesu anakuponya sasa kwa moto wa Bwana. Omba, omba, jiombee. Huu sio wakati wa kuombewa, ni wakati wa kujiombea kwanza. Jitamkia maneno ambayo unataka. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana anakusaidia, Bwana akusaidie. Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia, anakusaidia. Anaingilia kati hayo mateso yako, anaingilia kati hayo matatizo yako, anaingilia kati, ingilia kati hiyo shida yako, ipeleke mbele za Bwana. Usiogope mama, omba kwa kinywa chako, tamka kwa kinywa chako, sema kwa shida yako, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kile walichokifanya Yesu anakiondoa, Yesu anakiondoa, anaondoa huzuni, anaondoa magonjwa, madeni, anaondoa mikosi. Yesu anakutembelea. Uliye tayari unapona, uliye tayari unapona, uliye tayari unapona. Mume wako anapona, ndoa yako inapona, kazi yako inapona, afya yako inapona, unapona by power, by power, power of Holy Ghost, power of Holy Ghost. Kwa jina la Yesu, kila kifungo kinaachilia, kila kifungo kinaachilia. Nasema kwa jina la Yesu, chochote kile wanachokufanyia maadui usiowajua, Yesu leo natuma nguvu za Bwana, unatoka kwa jina la Yesu, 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 kwa moto rao, kwa moto rao, kwa moto rao, kwa moto rao, kwa moto. Kama kuna pepo limejificha, kama kuna jini limejificha, toka. Ni wakati wako wa kutoka, ni wakati wako. Nasema toka, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza. Unayesumbuliwa na nguvu za giza, zinachomoka sasa, zinachomoka sasa, zinachomoka sasa. Hizo nguvu ya maisha yako zinakuachilia huru, zinakuachilia huru, zinakuachilia huru. Nguvu za kipepo, umefungwa na mikosi, umefungwa na laana. Roho ya kukataliwa iko juu ya maisha yako, roho ya kukataliwa iko juu ya maisha yako. Hiyo roho ya kukataliwa inachomoka, hiyo roho ya kukataliwa inachomoka. Roho ya kulisha vyakula usiku, unaota unakula chakula, unalishwa magano, unafungishwa magano, unaota unalala na wanaume. Naachilia moto Bwana, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, fire, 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 moto, moto, moto unapita, moto unapita. Acha kushangaa, Yesu aponya, Yesu anafungua, Yesu anafungua, Yesu anafungua. Unapona, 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 unapona. Maagano yoyote, mizimu ya nyoka, mizimu ya ng'ombe, mizimu yote inapigwa, inapigwa, inapigwa. Na wavuruga mashetani, na wavuruga wachawi, na wavuruga ulimwengu wa roho, kila ulimwengu wa roho ulioshikilia maisha yako, nasema kwa jina la Yesu, ni lazima unatoka, ni lazima unatoka. Wameshikilia mafanikio yako, wameshikilia maisha yako, wameshikilia maisha yako, wameshikilia maisha yako. Na naikamata, naikamata waliokushikilia, nasema wanakuachilia. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa. Walikuzika kaburini, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, natoka. Wamemchukua mume wako, nasema namrejesha, nasema namrejesha. Wameiba afya yako, nasema afya inarudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita moto hiyo roho ya kichaa, naiona roho ya kichaa, naiona roho ya kichaa, naiona roho ya kichaa, naiona roho ya kichaa. Kwa jina la Yesu, roho ya kuchanganyikiwa inatoka, roho ya kuchanganyikiwa inatoka, roho ya kuchanganyikiwa inatoka kwa upako wa Bwana. Rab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 a. Yandaramakairabaribarabasaka. Jina la Yesu, hilo tatizo, hilo tatizo, hiyo shida ulionayo, isemeshe tena, iambie na kukataa, iambie na kukataa, iambie na kukataa, iambie unang'ang'ana na maisha yangu, iambie na kukataa, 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 iambie na kuvua. Achilia maisha yangu leo, achilia hatima yangu leo, achilia iwe shida, iambie niachilie, iambie niachilie kwa moto wa Bwana.
Rakatarababa rikamandarabakaitarabakaitabo. Wakati unaendelea kuomba, chukua sadaka yako ambayo unahitaji lako,
Njoo mbele ya madhabahu ya Bwana, anza kusema na Bwana, anza kusema na Bwana. Chukua sadaka yako, njoo pige magoti, endelea kuiambia shida, lazima uniachilie. Ewe shida ambayo umeniingia, katika jina la Yesu, kimbia, kimbia. Rakataka parababo ribakatarabakaitabo. Kwa jina la Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chukua sadaka yako, njoo madhabahuni. Wewe ambaye unahitaji, unataka useme na Mungu, chukua sadaka yako. Wakati wengine wanaendelea kuomba, Piga magoti, anza kuomba kwa sadaka yako. Iambie ushindi
Yako mbele za Bwana aliye hai. Rakatarababa sandarababo rindarababo rikarababo rikandarababo rindarababo rikandarababo rindarababo rikandarababo rindarababo yabo rikarababo yandarababo rikarababo yandarababo rindarababo. Sema, sema, sema. Yeah. Sema uliyetoka mbele, sema. Sema na sadaka yako, iambie shida hiyo. Iambie shida hiyo. Iambie shida hiyo, shida hiyo. Iambie shida hiyo. Ieleze. Ieleze. Inatoka leo. Era masaka.
ila wewe Bwana,
Shakarababosaba. Omba tuliyebaki nyuma, omba. Omba. Yesu wako. Shaka baba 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 baba. Rikandarababos. Rabababababosa. Yakarababosa. Power of Jesus. Power of Jesus. Kwa jina la Yesu. Yesu akupe hitaji la moyo wako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Kila giza linalokaa kwenye familia yako litoke kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea kwa jina la Yesu. Uso wako ufunuke kwa jina la Yesu, uonekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzao wako Bwana utetee. Yesu akufungulie milango ya baraka. Yesu akuwezeshe. Yesu akumbuke ndoa yako kwa jina la Yesu. Yesu akusaidie kwa damu ya Yesu. Yesu akusaidie kwa damu ya Yesu. Yesu akusaidie kwa damu ya Yesu. Rapakata yando. Pepo toka kwa jina la Yesu. Mama, Mungu akukumbuke, hayakumbuke maisha yako kwa jina la Yesu. Ukumbukwe na Bwana kwa jina la Yesu. Yesu akukumbuke in the mighty name of Jesus Christ. Pokea baraka. Kiwekewa mikono, weka sadaka yako, nenda ukae. Upone.
Nahitaji mtu anayejisikia anaumwa sasa. Najisikia anaumwa, tufanye haraka. Unasikia kabisa kuna maumivu nayasikia. Sasa hivi Mungu anakuponya. Unasikia maumivu. Nahitaji kuna kitu Mungu anafanya. Nasikia kuna watu wanapona. Shika unapoumwa. Mama moza na mama mama. Ni mama na mama ni mama mama. Sogeza kule. Shika unapoumwa uone kitakachotokea. Giza linaondoka. Kama ni tumbo unapona. Shika hapo, funika macho, inua imani yako sasa hivi, unapona. Inawezekani watu wote mnaumwa, unapona. Unapona. Toa hiyo nanili mimba lisogeza nyuma. Wengine wasipotosha mnasimama nyuma. Shika unapoumwa. Nasikia kuamuru nguvu ya Mungu itembee. Shika unapoumwa, funika, fukuza, fumba macho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila maumivu, kila anayeumwa, kila anayeumwa, chochote kile. Kuna wengine mnaumwa kwa sababu mnashambuliwa rohoni. Kuna mtu uko hapa uliyetoka hapa, tatizo lako limetokana na kuota. Umeota, baada ya kuota shida imeanza.
Naamuru nguvu ya Mungu. Hiyo shida ilianza kwenye ndoto, toka. Toka haraka. Toka. Mshike huyo mtoto. Toka haraka kwa jina la Yesu. Mwingine ambayo umekamatwa kwenye ndoto, toka haraka. Toka. Toka kwenye koo. Toka. Toka. Mwingine ni mizimu ya kwenu inakusumbua. Kuanzia sasa unapona. Uliyetoka hapa mbele unapona. Unapona. Fire. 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 Toka haraka. Mwingine toka. Toka haraka. Toka juu ya mama huyu. Apone. Haya, mwachie. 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 Toka haraka. Toka haraka. Toka, mshike. Toka haraka. Toka. Toka haraka. Fire. Upone kuanzia sasa. Upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Anapona. Unapona. Kilicho ndani yako kinatoka. Unayeumwa tumbo linapona, mgongo unapona, kiuno kinapona, kichwa kinapona, miguu inapona, tumbo linapona, koo linapona, macho yanapona. Kamata moto. Yeyote uliyerogwa, kama kuna giza, kama kuna uchawi, unatoka, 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 unatoka. Chomoka haraka, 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 chomoka haraka. Upone kwa jina la Yesu. Upone. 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 Giza atoka. Toka haraka. Toka hapa, toka. Toka giza. Leo ndio mwisho. Mshike. Leo ndio mwisho, unapona. Upone kwa jina la Yesu. Upone kifua mama hicho. Kwa jina la Yesu. Upone. Upone. Pona. Pona. Upone kwa jina la Yesu. Pona binti. Mighty name of Jesus. Giza lote toka. Upone kwa jina la Yesu. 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 Upone. Upone kwa jina la Yesu. Pona. Upone. Upone. Upone haraka kwa jina la Yesu. Uachiliwe huru. Upone. Pokea uzima. 1, 2, 3, pokea uzima. Out. Out. Upone kwa jina la Yesu. Panauma. Hapaumi tena, kakae. Kwa jina la Yesu. Upone. Fire. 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 Mighty name of Jesus. Sikiliza, unauma. Sikiliza. Panauma. Pameachia, uwe huru. Kakae. Unajisikiaje mama? Wapi? Shika. Shika. Get out. Unaumwa nini? Una muda gani?
Na miaka 9. Sizioni, ila nilipokuja hapa tumbo linaniuma sana.
Una miaka 9 hujaona siku zako. Miaka 9.
Miaka 9. Sasa nilipoingia hapa tumbo lilikuwa linaniuma sana na kublidi.
Ukaanza kupiga.
Bado linaniuma.
Linaniuma, linakuuma. Unataka ubreed, njoo. Shika tumbo lako. Shika tumbo. Ambalo linanyonya damu zako linatoka leo. Linatoka kwa jina la Yesu. Out! Fire! Kamata moto. Toka haraka wewe chini. Toka. Ulikamata siku zake. Toka. Toka haraka. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Sema, unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Umekamata tumbo lake. Umekamata uzao wake. Leo ni moto. Tumbo lako linafunguka, linafunguka. Linafunguka leo. Linafunguka leo. Linafunguka. Mwachia leo ni siku zake kwa jina Yesu. Fire! 1, 2, 3, go.
Nini? Shika. 1, 2,
Touch. Out.
No money. Shika tu.
Mighty name of Jesus.
1, 2, 3.
Get out. Out. Pona kuanzia sasa.
Sikiza tumbo lako. Sema, unajisikiaje? Wa uchungu. Uchungu wa kuzaa, uchungu wa kuumizwa. Wa kuumizwa. Samehe 7 mara 70. Samehe ndio mume wao atarudi. Unaumwa nini? Una nini? Shika.
Kila maumivu. Toka. Toka. Toka kwa Yesu. Pokea uzima kuanzia sasa. Uzima, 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 uzima. Mighty name of Jesus. Upone kuanzia sasa.
Nenda ukae, Mungu anafanya operation. Sogeza watu. Sogeze. Ukishika watu wawili utaweza. Nini? Kidogo. Kuanzia sasa naachilia uzima. Vinyausha. Pokea uzima. Wewe uachiwe.
Out. Fire.
Njoo. Unajisikiaje? Haya, kaa. Wewe. Miguu inafanyaje? Unaweka moto. Vua. Tokea juzi. Haya. Kuna vitu ulikanyaga kwenye funika macho. Kuna vitu ulikanyaga bila kujua. Vitu vinatoka hivi. Vinatoka 1, 2, 3. Vitu vinatoka. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Mwachie. Toka. Toka haraka. Nenda kwa jina la Yesu. Miguu yake iwe huru. Pokea uzima. Out. Uliyekamata miguu, achia. Achia miguu. Uchawi wa
Sogea.
Sogea, shida gani? Haya, sikia miguu kama inakuuma. Simama. Sikagua miguu inaendaje? Mungu ameshakuponya.
Nenda kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa upone.
Miguu na tulia. Na huu mkono tulia.
Upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu.
Mama, nini?
Toka.
Kila mizimu yote. Mwachia. Mwachia. Toka. Toka. Toka.
Fire kwa jina la Yesu. Kaa. Pone. Kila mateso yanayoinuka tena. Toka. Toka juu yake. Toka. Natoka. Toka.
1,
2, 3. Fire.
Teketea, teketea, teketea nguvu za giza. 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 Teketea juu yake. Teketea.
Toka kwa jina la Yesu.
Mshike huko.
Kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu. Pepo Toka kwa jina la Yesu.
Shika na kule.
Out.
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Ewe pepo uliyefunga agano na huyu binti.
Moto, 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 moto.
Bibi, roho ya bibi, wewe bibi popote ulipo, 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 na kuunguza kwa moto, na kuunguza kwa moto, na kuunguza kwa moto, na kuunguza kwa moto. Toka kwa jina la Yesu. Kimya. Mtoke mtoto. Toka. Unaumwa nini? Kwa jina la Yesu upone, pokea uzima. Upone kuanzia sasa. Upone kuanzia sasa. Upone kuanzia sasa. Funguka kwa jina la Yesu. Tikisa kichwa chako, bado kinauma. Mama, kichwa. Sikio shika. Shika hapo unapouma sikio. Upone. 1, 2, 3. Upone. Haya, nenda. Nenda haraka. Roho zozote. Out. Aha. Upone kuanzia sasa. Na achilia moto juu ya mtoto huyu. Roho za homa, roho za magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Sogea tumbo na nini? Haya, funika macho. Jina la Yesu. Pona kuanzia sasa. Upone kuanzia sasa. Fire! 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 Mighty. Yesu nambariki baba huyu, mikono yake ifunguliwe, uchumi wake ufunguliwe kuanzia sasa. Roho za mateso na umaskini ziondoke ndani yake katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako nikubariki. Baba, asante kwa ajili ya wote ambao wamefika ibadani. Ninakubariki katika jina la Yesu. Yesu akutangulie, akutendee mema, akupe kibali, akupe neema, kile utakachofanya kikafanikiwe katika jina la Yesu. Utakaenda kupanda vyombo vya moto pamoja nao kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Amen.